Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa ndani ya miaka mitano ijayo, ikiwa Watanzania watamchagua kuongoza tena serikali kwa mara nyingine, miaka mitano ijayo ataanzisha lanchi na shamba la malisho na kuwezesha ujenzi wa machinjio ya kisasa kwenye eneo la Kisangu wilayani Kaliua. Dr. Samia ameeleza hayo Alhamisi Septemba 11, 2025 wakati wa mkutano wake wa kampeni za uchaguzi mkuu wilayani Kaliua mkoani Tabora, akiahidi pia kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kaliua kwa majengo mbalimbali ikiwemo jengo la afya ya mama na mtoto ili kuendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya karibu na wananchi. Na mimi niwahakikishie miaka mitano ijayo sio mambo makubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuyafanya kwa ukamilifu, na kuna maombi ya wabunge wenu kwamba ruzuku za mbolea na pembejeo ziendelee. Nataka kuhakikishia kuwa ruzuku kwa pembejeo na mbolea kwa mazao yote ikiwemo tumbaku zitaendelea, amesema Dr. Samia Suluhu Hassan. Mgombea urais huyo kadhalika aliahidi kufanyia kazi maombi ya wananchi na wagombea wa majimbo na wilaya mkoani Tabora na Kaliua pia kupitia Chama cha Mapinduzi, ikiwemo ujenzi wa barabara za Kahama Tabora, Kahama Tabora na barabara nyingine za mkoani humo ili kurahisisha uwezekano wa miundombinu mizuri ndani ya wilaya ya Kaliua na mkoa wa Tabora kwa ujumla. Hii ni VOT Media, jina langu ni Beka Mloko. Usisahau kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.